Mpaka mbunge anatoa hela yake mfukoni aje kukusaidia. Meneja, eleza maana, usiangalie kule, tuambie wewe ndio msimamizi. Shida ni nini?
Yaani shida ya huyu bwana alivyokuja hapa palikuwa pakifunguka.
Hapa hapajafunguka mpaka sasa, kwa mtu anapita.
Mpaka sasa pajafunguka. Kwa hiyo akaanza kutengeneza hapa. Kulikuwa na hiyo kazi ya grading kilomita 4 na kuweka gravel. Kwa hiyo baada ya kuyumbayumba tukamshauri akatafuta sub contractor. Contractor anafanya kazi ya leveling mpaka hapa alipofika.
Kwa nini hujengi culvert na kazi ni ndogo hizo?
Karabati nimeshaanza huku.
Lakini kwa nini mnakimbilia huku wakati kule ndio shida kubwa? Huku ndio mheshimiwa.
Huku wapi anajenga?
Hapo karabati mpaka
Kuna laini ngapi
huku kuna laini 4.
huku?
Huku kuna laini 11.
Sasa shida ni nini? Mkataba unaisha. Unajua kazi ambazo watu wanakimbiliaga wakandarasi kujenga ni culvert. Sasa we ujengi, shida ni nini?
Nilianzia bosi hapa nilianzia hapa.
Hapa kwani kuna gari inapita hapa? Kuna gari inapita hapa?
Hapana, gari hapo bado inaweza kupita.
Sasa
Lakini mpaka Ijumaa gari inaweza ikapita.
yaani mimi najiuliza shida yako ni nini? Kwa sababu culvert ni vitu vidogo sana vya kujenga, laini.
Na
Yaani mkandarasi hata anayesajiliwa leo kazi anaweza kufanya culvert. Wewe ujengi umeacha mpaka mkataba unaisha. Unaisha lini?
Tarehe 20.
Sasa si ndio tarehe 20 mwezi huu utakuwa umemaliza kazi?
Karabati tumeshapata karabati nikishafyatua hapa zinatoka Sengerema.
Yaani toka mkataba unaanza.
Kesho anaanza kuzileta.
Unajua, sikiza bwana. Sawa, sisi tunafanya kazi za wananchi. Yaani wananchi wanasumbua sana. Yaani ukikuta mimi nimeamua kuchukua hela kuweka mawe barabarani ni kwa sababu watu wananipigia sana simu. Kasema hivi angalau niondoe kelele, hiyo tu niwekee mawe wapite. Hii bwana nishaanza kuzungumza naye muda mrefu sana. Nazungumza naye kila siku anasema hasa ile eneo pale ambapo tumeweka mawe mmepita juu pale. Anasema sisi tunataka kujenga kitu gani? Kitu gani mnajenga kwa?
Yaani ana kazi ya kujenga retaining wall na kufill. Kwa sababu pale karavati ilipo.
Retaining walls na kufill. Hapajafanyika chochote. Miezi kama miwili tunaongea. Hamna kilichofanyika. Hizo sehemu zote huko mbele hazijafanyika chochote. Sasa maana yake nini? Alafu zaidi ya hayo yote sasa, ambayo nataka kusema kwa uwazi kabisa bila kupindisha, ni kwamba kazi zinafanyika chini ya kiwango. Hizi fedha zinatafutwa na rais kwa gharama kubwa sana, kwa shida zinaletwa, zikija huku chini, kazi zinafanyika chini ya kiwango kabisa. Hiyo watu wanarashia tu, wanakabidhiana, wamemaliza. Na hii nadhani mnafanya hivi kwenye majimbo ya pembeni ambako hamna mtu mkubwa yote ambaye mnayemjua nyinyi anaweza akapita. Brother, mnachokifanya iko chini ya kiwango, mnatesa wananchi. Nataka mimi barabara hii ikamilike, watu wapite, watu wanapata shida, watu wanalala njiani,
Ahidi kabla ya tarehe 20 laini 7 za karabati barabara hii zitakuwa zimekamilika.
Ngoja, wewe umemchukulia hatua gani huyu? Kitu gani ulichomfanya mpaka dakika hii?
Huyu kwanza tulishamwandikia, kuna alichelewa kuja site. Tukamwandikia barua ya absence on site. Alivyochelewa tena tukamwandikia intention terminate. Tulivyoandikia intention terminate ndiye amekuja amefanya hizi kazi kwa sababu tulimpa condition kwamba aje arudi site afanye kazi. Kwa hiyo ndiye akarudi, ndiye akasabu hiyo kazi, ndiye akaendelea. Ana kazi ya Nyakaliro Rushamba, ina maana ana jenga vented lift, ana line 15 za karavati, ana kilomita 6.5 ya grading na graveling.
ambayo ndo hii.
Ndiyo hii yote mpaka
Kwa hiyo hii imekamilika.
Zimekamilika.
Hii
haijakamilika. Yaani kule mbele si ndio?
nielezeni kama layman, mtu ambaye sielewi.
Yaani kazi iliyofanyika ina maana karavati 15 haijajengwa hata moja, ndio ameanza kujenga karavati mbili hapo. Kwa hiyo bado karavati 13 anadaiwa ajenge.
Kesho asubuhi saa 2 na wewe mje ofisini ili tujue tunachukua hatua gani sasa. Sawa? Maanake hapa tutabishana bishana, kesho tukutane saa 2, manager yuko wapi mwingine? Yule msaidizi wako naye. Na huyu. Saa 2:30 mje pale ofisini. Maanake nimeona kuna changamoto kubwa sana. Kama kuna kazi ilikuwa rahisi kufanya ilikuwa ni hii.
Mkandarasi yeyote hata akisajiliwa leo, we class gani?
7.
Hata akisajiliwa leo class 7, kazi ambazo wao wanakimbilia kujenga ni culvert. Hiyo ndio rahisi. Sasa huku ni kinyume, rahisi culvert ndio zinampa shida. Sasa lazima tukubaliane, hatuwezi kuendelea hivi.
Hatuwezi. Na mimi nikuombe tu kiongozi, kwanza nikushukuru kwamba umekuja, angalau umeona mwenyewe kwa macho, kuliko tunakuzungumza kwenye simu kila siku.
Hatuwezi kuendelea.
Mimi nafikiri hebu tusaidie hili swala,
Hii tutanani tutachukua hatua.
yaani naomba utusaidie hili swala liweze kuisha kusudi wananchi wasiendelee kupata shida wanaoipata.
Kwa sababu unajua uzuri wa hizi kazi za ujenzi wala uhitaji maneno mengi. Mtu si anaona kwa macho. Umeshaona changamoto, nini kinachofanyika. Kwa sababu hata hapa napo huwezi kupita, kule nako huwezi kupita. Afadhali uchukue eneo moja ulifungue, halafu ndio uende jingine. Lakini sasa yote inaonekana ni shida. Wewe umecheza muda wote, mkataba ulikuwa muda gani? Miezi 4 mnacheza cheza tu, alafu mlete auto. Hakuna, msione barua extension. No extension of time. Yeye unajenga structure mbili ku grade tu hapa miezi mitatu na katika. Amechezea muda sana kufanya mambo ya kiuni hapa. Hakuna extension hata mkandarasi huyu. Ikifika tu mwisho tunaanza kukata liquidated damages. No extension of time. Kwa hiyo mjue kabisa mnacheza na muda, mnacheza na hela zenu, mnacheza nazo. Hakuna, sitaki kuona barua eti sijui nini, hakuna. Mimi sijaona mkandarasi ambaye yuko committed huku eti anahitaji extension. Wote wanacheza cheza na kazi. Haiwezekani hiyo. Yaani tunasikia sisi reaction kutoka kwa mbunge. Mainjinia mmebana. Tukija huku hamna kitu cha maana sana kinafanyika. Tuendelee na nani bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.